Utambulisho wake kichwani ni zile blichi ambazo zimekuwa nembo yake akiwa ndani ya uwanja kutimiza majukumu yake, iwe ni kwenye mechi za ligi ama ligi ya mabingwa Afrika, ni yeye huwa anakuwa nazo na huwa anakuwa hivyo kwenye kutimiza majukumu yake. Anapanda, anashuka, unamkuta kwenye kazi ya ulinzi, atarudi eneo la kiungo mkabaji mpaka kiungo mshambuliaji, utamkuta huyu mwamba, jambo ambalo linamfanya awe ni habari nyingine. Wanasema chanda chema huvikwa pete. Hivyo tu basi, haikuwa bahati mbaya alipofunga bao kwenye mchezo dhidi ya Al Ahly Waarabu wa Misri, uwanja wa Mkapa. Bao hilo lilichaguliwa kuwa bao bora la wiki na alitajwa kuwa mchezaji bora wa mashindano ya ligi ya mabingwa Afrika hatua ya makundi. Ni Pacome Zouzoah mwenye mabao matatu katika hatua ya makundi, akiwa namba moja kwa utupiaji ndani ya kikosi cha Yanga, chaguo la kwanza la kocha mkuu Miguel Gamondi. Katika mchezo uliopewa jina la Pacome Day kitaalam zaidi, alikomba dakika zote 90 huku akitoa zaidi ya pasi 60 na mguu wake wenye nguvu ni ule wa kulia. Kwenye mchezo huo uliochezwa Februari 24, ubao baada ya dakika 90 wa uwanja wa Mkapa ulisoma Yanga 4-0 CR Belouizdad. Alitoa pasi moja ya bao katika mchezo huo. Incredible! Amekuwa akitajwa kuwa kwenye nafasi ya kusepa ndani ya kikosi cha Yanga kutokana na kasi alionayo na uwezo wake kuwa ule ule kila anaposhuka uwanjani. Naitwa Lunyamadi Zomliuka, a boy from Njombe, place to be.